Gilly Bonny Online TV.
Mtandao, ukiangalia Instagram, ukaangalia Facebook, ambapo ukienda Insta kuna wa teenagers. Maandamano hapa kwa akiwa Marekani kwa Instagram. Kwa Instagram walitoka majenerali hapo wakaanza kudeki barabara hapa, kufagia na wake zao barabarani, mkumbuka nyinyi. Instagram aliyeita maandamano, jeshi lilitolewa ndani kuja barabara. Na sisi tulisema tunaunga maandamano ya maandamano yale ukuta, mnakumbuka? Mwenyekiti wetu akafuatwa na viongozi wa dini, akaambiwa Magufuli amezamiria kufanya kitu kibaya. Maandamano yalikuwa yanaitwa kwa Instagram. Juzi Maria ameshikwa, pressure dakika 10 kwenye social media, akawa released. Kuna watu wanakamatwa usiku. Nachosema ni nini? Ukiona chama cha siasa kinaanza kudharau nguvu ya social media, hicho chama kuna watu washauri ambao wamekizunguka. Kuna nguvu kubwa sana katika social media. Sasa mimi nikiposti kitu, Lienda akaretweet, Kubenea akaretweet, John akaretweet, John ana wafuasi, wewe una wafuasi, uka screenshot, wakapeleka Facebook, wakapeleka Instagram, ikaenda kwenye Telegram, ikaenda Signal, ikaenda wapi? Habari moja nyeti inakwenda mpaka watu milioni 20. Gazeti la sasa hivi, gazeti moja hivi nikilishika mimi nikaingia nalo chumbani, hilo gazeti haliwezi kutoka chumbani kwangu. Likitoka chumbani kwangu labda limekuwa kufutia uchafu. Lakini nikitweet kitu, hicho kitu kinafika Marekani, kitafika New York, kitafika Lisbon, kitafika Frankfurt, kitafika kila mahali. Kwa mimi namshauri mwenyekiti azingatie maoni ya wananchi yaliyoko katika mitandao ya kijamii. Wanamtazamaje sasa katika nafasi? Inawezekana kabisa bado ana uwezo, ana credibility, ana nguvu, ana passion na ana ndoto kwamba ndoto yake haijafika pale alipokuwa anataka. Lakini akiwasikiliza wananchi, akawasoma wananchi, akaangalia review, ataona watu wanamtazamaje. Zende akitoka akasema nimewasikiliza, nimefanya observation kubwa ya kutosha, mimi naona nitapumzika, nitakisaidia chama kwa njia nyingine, na mwendozi Mheshimiwa Lissu kuwa mgombea wa chama. Heshima yake itakuwa kubwa katika nchi hii. Sasa tukipuuza hayo maoni, uchaguzi tukaenda kesho kutwa pale. Bali mmemaliza, mko kwenye uchaguzi, akashindwa, legacy yake itakufa siku ile. Legacy yake itakufa. Kutakuwa na shangwe ya kumwangusha muasisi. Na mimi naona hii ni hatari kwa ndugu yangu. Lakini akishinda, lakini uchaguzi ukalalamikiwa, nasikia wanasema pale kutakuwa pako live, ule uchaguzi utakuwa uko televised. Nafikiri TBC mtasaidia kama mko hapa. Utakuwa uko televised. Ule uchaguzi utakuwa uko televised. Amini, uhuru wa uchaguzi sio siku ya uchaguzi. Uhuru wa uchaguzi ni process ya kwenda kwenye uchaguzi. Sio siku ya uchaguzi. Uhuru wa uchaguzi ni process ya kwenda. Je, sasa hivi matendo huko kwa wajumbe yakoje? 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 Mimi namfanyia kampeni Lissu kabisa, namfanyia kampeni na mtamsaidia kwenye hii kampeni. Tamsaidia. Nimesema tena nitakuwa na wakati mgumu kwa kakangu kama hatanielewa, lakini nina uchaguzi mkubwa zaidi wa kuchagua demokrasia dhidi ya utamaduni wetu. Yani demokrasia, yani hili ninalosema kwangu is tight. Naomba mnielewe, it's very tight. It's very tight. I know how our network inafanya kazi nyumbani. It's very tight. Mamangu anaweza asinielewe. Babangu anaweza asinielewe. Na kuna mtu mmoja ameenda hadi kijijini kule, kiongozi mmoja Kilimanjaro. Akamwambia mama, Lema mwambie asimwache kaka yake. Kaka yake akishinda, Lema atakuwa kwenye wakati mgumu kweli. Anaweza hata akapoteza hiyo nafasi yake agombania ubunge. Let me put clear. Let me put clear. Sifanyi kazi ya harakati kwa kiongozi. Nafanya kazi ya harakati kwa sababu nataka future ya wajukuu na wajukuu na wajukuu wa nchi waje wawe na maisha better. Maisha ni mafupi sana. Hata hapa leo wote mlioko hapa, baada ya miaka 50 ijao, 60 ijayo, hampo wote nyinyi hapa, including myself. Sifanyi kazi. Na ili kuthibitisha hilo kwamba sifanyi kazi ili niwe mbunge. Yani maana yake nafanya harakati zote miaka 5 na kwenda jela, nakimbiza familia kuja kuvizia kuwa mbunge, kwenda Dodoma.
Pilika zote hizi ni kwamba nataka kuwa mbunge. No, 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 no. No, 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 no. Sio hivyo. Na ili kuthibitisha hilo, na ili msianze kujipanga kwamba huyu sasa ameenda kinyume na ndugu yake, ndugu yake akishinda tu hatutampa nafasi ya ubunge. Sitagombania ubunge wa Arusha mjini. Alafu nitaendelea kuwa mwanaharakati huru. I want to put very clear. Yani I want to put very clear kwamba sitagombania ubunge wa Arusha mjini mwaka 2025. Ili mjue na kwamba leadership is not a title, na kwamba siishi kupigania madaraka. Hii struggle naifanya kwa sababu is my calling. Ni kama uinjilisti kwangu. Kwa wale mlioenda kwa mama kule, hata ngoja niwape amani ya kwamba namuunga mkono Lissu na mwenyekiti akishinda sitagombania ubunge Arusha mjini. Sitagombania ubunge Arusha mjini. Ili msifanye mipango sasa ya kuanza kuharibu lile jimbo, lakini atakaye gombania lile jimbo nitamsaidia kuongea, nitamsaidia rasilimali, lakini sitashiriki uchaguzi ambao hauna reforms, ila nitashiriki reforms zozote za chama chetu. Mimi sio kiongozi, nimesema. Yakiitwa maandamano ya kudai tume huru na katiba mpya, nitakuwa mbele kuliko wao. I want to show them kwamba my commitment is not my life, my commitment is the future of this country. Nitakuwa mbele. Yakiitwa maandamano ya kudai tume huru, nitakuwa mbele. Nitakuwa mbele. Na nikigundua kwamba mimi kuwa mwanachama wa chama hiki kwa maamuzi haya ambayo ni very democratic yataleta itawakwaza, nitakuwa mwanaharakati huru kama nyinyi. Nitasema sina chama, lakini kamwe I will never work with CCM. I will never work with CCM. Mimi napenda kuropoka. Yaani si? Sasa mheshimiwa, platform yako ikoje? Jamani, Maria Sarungi sio mjumbe wa kamati kuu. Fatuma Karume sio mjumbe wa kamati kuu, Madereka sio mjumbe wa kamati kuu, Kubenea sio mjumbe wa kamati kuu. Hatusemi kwa sababu tuna title, tunasema kwa sababu kuna hitaji la kusema. Ndio maana Chadema ina wajumbe wa kamati kuu wengi zaidi ya 30 na, lakini wanaosikika kusema ni wachache, kwa sababu kusema na yenyewe inahitaji ujasiri. Huo ujasiri mimi bado nao na nitaendelea kusema. Na naomba waandishi wa habari tukiwaita mjue tuna mambo ya msingi ya kusema na ninyi. Kwa hiyo waandishi wa habari, mimi nimekuja kumsupport Lissu. Na kuanzia leo nitaweka boots on the ground. Tamtafutia kura. Na ushauri narudia kwa kakaangu, amwachie Lissu chama. Na nionye proxy wake au marafiki zake. Hakuna mtu ni rafiki wa mwenyekiti kama mimi. Mimi ni mdogo, mimi yeye ni kaka yangu. Tunafahamiana vizuri, ananijua vizuri sana na mimi namjua vizuri sana. Niwaombe wapambe, msinifanye niite press conference nyingine. Msinifanye niite press conference nyingine. Chukulieni kama hili ni tendo langu la kidemokrasia. Na mimi wanaongozwaga na Mungu. Kabisa, naongozwaga na Mungu. Msinifanye niite press conference nyingine. Msinitukane kwa sababu ya kumuunga Lissu mkono. Msinizalilishe. Hivyo mimi naweza nikaamua kuja kujibu taifa kubwa ambayo itakuwa mbaya, tagombana na ndugu yangu. Nisaidieni mimi nisigombane na ndugu yangu. Nisaidieni mimi na ndugu yangu tukukutana Machame Krismasi tushikane mkono. Na yeye aelewe na familia zetu zielewe. Mke wangu hatajisikia raha leo. Aliuliza why? Itakuwaje? Nyumbani itakuwaje? Krismasi sasa itakuwaje? Mnafahamu mambo ya Wachaga. Itakuwaje kule Mgombani? Wamekuja kaka zangu nyumbani. Lalwembe, itakuwaje? Si angalau ukae kimya. Sasa nikikaa kimya na mnaandika nawaona. Huyo anakaa kimya kwa sababu Mchaga, nawaona nyinyi, nawaona mimi sinawaona. Huyo anakaa kimya kwa sababu ni Mchaga. Sikiliza, sina mipaka ya ukabila katika kazi hii. Mimi nimekuwa mbunge Arusha mjini kwa kura za watu wote. Nimechangiwa na watu wote. Nimetoroshwa nchi hii na wote. Nimesaidiwa kuwa salama leo na makabila yote na watu wote. Mipaka sina boundaries. Yani sina hiyo kitu. Nikaa kimya. Hata nisiposema unakuwaje neutral? Yani mimi kabisa nakuwaje neutral? Eti mheshimiwa endelea kuwa neutral. Mimi siko neutral. Kwenye hili mimi siko neutral. Kwenye hili tumsaidie Lissu. Na wajumbe na waomba huko mikoani. Kanda zote wajumbe na waomba. Kanda zote wajumbe na waomba.
Njooni mumpigie Lissu kura. Ninafahamu kuna mambo yanaendelea. Nafahamu kuna mambo yanaendelea. Sasa mimi nakijua.
Gilly Bonny Online TV.